Sawa.
Kuna kipindi noma. Oh.
Nenda Naivasha. Tuanze.
Anza anza.
What's up, go people, mambo vipi? I hope mko fiti, mi niko poa. And today, ladies and gentlemen, tuko na Mr. Price. Ama nimekosea?
Zote mi huchukua zote. MC Price, Mr Price, zote hiyo mnanibariki na clothing store ya mtu.
Aha.
Ndio Nairobi kuna Mr. Price Nairobi.
MC Price.
Mnanibariki nayo. Amen.
But then mi confused between MC Price na Mr. Price ni gani sasa?
Ni MC Price lakini mkiniita Mr Price siwezi kataa.
Wezi kata.
Nina claim it. Na claim hiyo clothing store.
Unaiclaim. Yaani unataka mtu tu wa biashara yanguke tu hivyo yani. Na tuko event ya kanisa.
Wewe wacha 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 wacha.
Ama ni kuproclaim tu.
Niku proclaim, niku proclaim.
Inaitwa kutap blessings.
Amen. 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 Kabisa kabisa.
Makilio unasema aje?
Hapa hivi tuko na MC Price mwenyewe yani, na ni best wa Bahati by the way.
Aha. Yeah.
Hey.
Sana.
Kabisa kabisa.
Na pia ni best ya kina Size 8 na DJ Mo tumekuona hapa. Unafeel aje bedhe kwa hapa leo?
It's an honor. It's an honor kuona somebody who has amesimama na gospel all this time.
Aha. Aha. Yeah.
Unakumbuka, let me go spiritually kidogo. Kwa Bible, Devil kuna time alienda kwa heaven akasema una bless Job anakupenda juu umembless sana, but ukitoa hizo blessings atachapa.
Yeah.
So ile time gospel ilienda down, it's the same story with Job.
Yeah.
Job venye alienda down, Job ali maintain.
Yeah.
Sisi venye pesa ndani ya gospel ilianza kunini hivi, kuna wasee wakaanza kushift mbio mbio, unaona? So wale ambao wanasimama na gospel mpaka mwisho, not hata, it's not about hata publicly or nini, mostly it's about the heart, kusimama nayo na kudeclare mimi bado ni wa Yesu is very important. Juu una notice Job alipatiwa double, kuna vitu aliongezewa hata 7 times. So I'm feeling like this is the right time kukuwa na wasee kama kina Size 8 waki now they're getting ordained, so getting the full blessing and anointing, yeah, to go out there and still represent the gospel.
Yeah. Uh-huh. Wow. Wow.
Yes.
Unajua mimi MC Price sikujui hivi. So mi ningependa utuambie, are you saved, eh? Kwanza tuanze tu hapo.
I am saved. I love the Lord as my personal savior.
Aha. Aha.
Yes.
Sasa tuambie tu kanisa yenye unaendanga basi. Tujue.
Kanisa mimi wacha niwaambie.
Unafaa uko na words, uko na neno.
I was born and brought up in Sitam.
Okay.
Sitam all my life.
Yeah.
Sitam Kisumu to be precise. Nairobi ni JCC, Bishop Kiuna, Pastor Kathy Kiuna.
Wow.
Yes.
Tumekuona pale uki-MC ile event ya Diana.
Yes.
Diana Bahati, si ndio?
Yes.
Na by the way kumekuwa na comments mingi sana pale kwa channel yake, watu wanasema hivi. Then kumekuwa na huyu mzito huyu aitwa Willy Pozze. Aka come through akasema mambo na nini, mambo na yani Diana alipost kwa page yake akasema Willy Paul alimrape. Umeona kitu kama hiyo, si ndio? So ungependa utuambiaje yani?
Nimechekia. First of all, mi hufanya corporates mingi. Mi hufanya corporates mingi and I know how corporates behave. One was it one day and 2 days ago, niko na events. What we usually do when you sit down to have a meeting is to discuss the songs that will be played and the things that will be played. One of the clients akasema, "Please kindly, one of the songs you should not play, do not play any Willy Paul's songs." And my plea to both parties is I don't know what it is exactly that is happening. Kindly find a way to resolve it mapema because it might affect either side, especially majuu kuna jamaa anaitwa Benjamin Mendy wa Manchester City had such allegations. Sai ako prison, ametolewa Manchester City.
Yeah. Yeah.
Now he's a very young talent, very talented.
Yeah.
We also have kina likes of kina R. Kelly. There are very many careers out here that have been taken out with either it's an allegation or the story is true. Acha chairman afanye kazi yake kwanza. So we don't know. We were not there when all these things were happening.
Yeah.
So it is just both parties and God who know what happened.
Yeah.
I think pia Willy Paul should be very careful when he starts throwing stones, especially if your house has glass walls, because in this one I think yeye ndiye alianza kutupa mawe and Now you see what has happened. Now, if one corporates are very particular about gender-based violence, and if these people start shying away from you, start locking you out, it's a problem because there are mothers and there are women who are seated in very big positions in these companies, and they are the same mothers you will sit down with who will atataka deal ama they will, because music is, right now music hauwezi enda tu as a brand without corporates. Corporates play a very big part in brands. Bure utajipata na YouTube peke yake, and it's not exactly at YouTube you will repeat. Kuna siku wase watakuchorea pia when especially unajua, pia Willy Paul anafaa kuunderstand as a man, the boy child, tuna in the list of priority in life tunakwanga number 4 after women, children, dogs, alafu men. Tunakwanga tumewekwa hapo.
Yeah.
Yani tunakwanga hivyo. Uende pale court msee aseme this dog is my companion nini nini nini, men tunakwanga hapo chini. Ni kama tumekewa ni that's where we belong. So he needs to be very careful how he deals with it. It's good to sing for them, but even as you sing for them nice things, also treat them the same way.
Yeah. Oh.
We are not sure what, again I say, we are not sure what transpired. It is her, him, and God who know what happened. And then again, your story, if there's evidence against, let's say if there's evidence against Marua, pia inaweza kuwa mbaya, unaona. So if there's a way that thing could be solved in a very better way. Do you know if so far tujasikia Bahati akisema anything? Because Bahati, one of the things you'll have to you know about Bahati is he's very smart about what he does. And Willy Paul should also stop going to public and saying what he's doing. As in, hiyo kurant, ranting is not going to make you nini. You should just get a PR team and do the right thing. Do it corporately. Usifanye ki streets. Not everything is supposed to be dealt in the streets. Unatokea pia unasema, unatokea pia unasema. First of all, hauwezi shindana na dem man, hiyo. Hauwezi shindana.
Yeah.
Use the corporate way. Let them use the corporate way. Solve this. Yes.
Yani wewe feel kama vijana huku nje wanaumia sana. 'Cause sasa kuna kwangana madem sijui inaitangwa nini wewe fagilia. Kuna inaitangwa madem what? Ah, si hivyo wewe kwenda. Unafanya hata nisahau kile nilikuwa nataka kusema.
Sasa juzi tumeona Diana amesema for a performance anaweza lipisha 850,000. So if you are to host her in any performance, so ungemlipa how much for a performance?
Pale naenda nikipiga magoti. Do you know it is you're paid the worth you believe that you are.
Yeah.
Wewe Kenya una believe your worth. Mimi hata ukinje msee unampatia rate card yako, akikataa, that is not your problem. You believe, you work for it, the years that you put work to it, the investments and all that. Hizi brands zinajengwa na tears, blood, money, a lot. So if you feel that you're supposed to be paid this amount, bana lipwa bana. Lipwa bana. In fact, mimi one day, what we are planning, we will be having an event in this Kenya, where hata upcoming on that day anafaa kulipwa more than a million.
Wow.
Hiyo ndio kitu mimi nataka kuona. As in, unaona vitu kaa ukitokea majuu, ukitokea Super Bowl, wasa unajua mse hiyo contract iko sawa.
Yeah.
Paka hata the smallest person anatokea in those big events. Nobody should be paid anything less than a million in this Kenya.
A million. So inamaanisha unajua Diana alisema 850K, si ndio?
Yes. Yes.
So hiyo iko less than hiyo million.
Yes.
So ni kama unaweza sema ni upcoming ama
Hiyo amewakatia bei ya jioni. Sasa yeye according to yeye amewakatia bei ya jioni because mngeacha Bahati aiwekelee hiyo angewapiga 3 million.
3M.
Angewachezea huko karibu na kina Mbosso mkiendelea. Yes. Huyo anaweza wapiga bei moja hatari. Yeah.
Tunaona your wife, si ndio?
Yes.
Ako kwa platforms mingi, ako kwa ngoma za watu wengi kama Vixen. Tulia.
Ako kwa ngoma moja.
Not moja, hadi hapo, hadi ya Otile Brown.
Ya hiyo ya Otile Brown ndio yuko.
Hayuko hadi kwa cover ya Bahati ya album.
Kwa hiyo ni cover, sio ngoma.
Hiyo ni cover, si ngoma.
Ni cover.
Sawa, okay fine. Niaje, okay, unajua tunajua wanaume wengi huko nje wapendi mademo wakiwa kwa ma Vixen kwa mangoma. Mbona ukaamua kumrelease huku afanye akuwe Vixen kwa mangoma za watu?
Usually when somebody approaches you unamuuliza ni nini unataka kuachieve na hii. And Bahati's team was very Was very direct with what they wanted to achieve. Akina Morey at that time, they were very direct with what they wanted to achieve, including Infinity, who was taking the pictures, and they told us what they want to achieve. And we saw for brand growth and also what they need, it was good. So when the contracts came, we saw what they were offering economically, ama chums wise, it was making sense, and also both brands were going to benefit as much as it was more of a platform for Diana to go to a different level. Yeah, modeling in a different way. Yes.
So tutakuwa tunamwona kwa mavideo?
Videos, hapana. Actually, in Kenya, bila kudanganya, in Kenya I think there's only one person mwenye amebaki mwenye akiuliza anaweza fanya hiyo video, but no, sai no one else haezi
So to expect nje ya country?
Na ukilipwa, wakikulipa.
fanya ingine. Hiyo itakuwa pesa mzuri sana. Itakuwa pesa mzuri sana.
850K.
815 pesa kidogo, though hiyo iko karibu na, it is somewhere close to what we were paid for the other one, but so far with the discussions we've had now, where we want her to go as a team, we prefer penye tumefika. It's good to now keep hapo.
Oh, wow.
Yes.
Je, ukiangalia ile content ambayo iko kwa songs za Diana, the lyrics, who do you think could be writing the songs for her?
Ha ha ha. Ah, you guys already know. Ni venye tu
No,
I don't know.
No.
Ah.
Tuambie tupe hata kama ni ka clue.
Aha. The only clue naweza wapatia ni songwriter.
Usikue hivyo.
Bana, jina tu.
Tutajie tu jina.
Hapana. You guys have even done interview with that person. Mmeshamfanyia interview. So mwende mfanye tu homework, mtaona. Yeah.
Lakini ungetupea clue, at least hata tuambie jina.
Tuambie letter moja yake.
Au ndio wanafaa ku release vitu kaa hizo. Mimi siwezi release hiyo.
But you're very close to them, so I think you have an idea.
In terms of music, hiyo ni totally kuna ma NDA huko zimesainiwa. I can't be the one doing it because mwenye aliandika alisign NDA, so I can't be the one spilling the beans out here. Yes.
Okay, kuna swali nilikuwa niulize before.
Yes.
Nilikuwa nataka kusema maboy huku, maboy child wako favored sana kuliko madem, and then tunaona maboy wanaingia to depression because of that, because unaweza pata dem akona scandal, but atarushia boy and the guy ndo atakuwa nini, ndio mwenye shida. So unaweza advise aje mtu maboy child huku nje?
Boy child, actually, umejua society yetu iko na shida moja, fathers. Our society tumefika, tumekuwa kwa society yenye tuna raise some people, most of the people are raised without fathers, ama we are being raised with fathers who have been hurt, ama fathers who are raised without fathers. The mandate of man, Mungu aliongea na man, instructions zilipatiwa to man before Eve akuje. So God ametuwekea sisi hiyo responsibility ya kulead. It doesn't mean that the woman should be less powerful. In fact, they are like a better version of us. iPhone 12 na iPhone 13, unaelewa hivyo? Yes. So we came first, but it means sisi ndio bado foundation. Now venye unatunzwa na your dad ama your father ama the father figure that is in your life, how to deal and react with situations. You can clearly tell with some people out here that there's either a detachment from the fathers, and that is what actually happened in the gospel industry, where our fathers, there was a detachment with the new breed of artists. Kuna wase walifeel wamefika, hawakupitia the right nini of mentorship. So now we are trying to recover. We are trying to recover that. There was one of the best things that ever happened to the gospel industry was something called Groove Camp. Sijui kama mmesikia about Groove Camp, where as artists we used to go sit somewhere for 3 days, bond. Artist ule mdogo anakutana na kina Rufftone, anakutana na kina Iko Dydda, people who have gone ahead, and then they learn a few things. Unajua hizo siku ilikuanga ukitaka kutoa hit song, We used to follow what Daddy Owen used to do.
Mhm.
Unapotea, unaenda Katoloni.
Mhm.
You disappear and come back, una release kitu moja hatari sana, wasee wanasema yes.
Yeah.
That was the trend.
Mhm.
But then in came a new generation that really didn't respect that.
Mhm.
They had the talent, and these guys are very talented.
Mhm. Mhm.
And then the younger people thought that hawa kama wanafanya na si lazima tuende Katoloni if they are making it, si rahisi.
Mhm.
And that's where the devil came in, aka split Groove Camp.
Mhm. Mhm.
When wenye Groove Camp ilianza ku die down, that's when the sasa the gospel, it was not the Groove Awards, it was the Groove Camp that was keeping everything alive.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so when that ilianza kwenda hivi, wasanii wakaanza kufeel, mbona tunaenda huko 3 days wanilipe kuenda.
Mhm.
They forgot that was a place where we all spoke as one.
Mhm. Mhm.
As a gospel artist, we spoke as one.
Mhm.
Tulikuwa tuna bond, tunafinya. Mazee pale Kevo alikuwa anatuorganizia food.
Aha.
Tulikuwa tunatoka pale spiritually uko sawa, tumbo pia uko sawa, watu wamenona tu na siku tatu, watu wanarudi na mashavu.
Mhm. So yani watu walihama secular wakaenda, walienda secular, walitoka gospel wakaenda secular juu ya kukosa msosi, eh?
Yeah. Si hivyo.
Ama what really happened?
It was the first of all, like I tell you, wewe kama if you want to blow up a building, you don't put the bomb kwa roof.
Yeah. Mm.
You go to the foundation ama to the pillars.
Mm.
The devil akaangalia akaona hizi vitu zenye watu wanakaa pamoja, wana bond na wana nini, wana they come together.
Mhm. Mhm. Mhm.
That is where I should nini, because hata Biblia inasema, oh, how good it is for brothers to live together in unity.
Mhm.
Yeah, do not forsake the gathering of brethren.
Mhm.
So when guys started going out, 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 the new generation that was coming in hawakukuwa na should I say mentorship, good mentorship.
Mm. Mhm. Mhm.
And the ones who were making it at that time were not offering mentorship.
Mhm.
So the new breed, unaweza find walipotea.
Mhm.
Walipotea.
Mhm.
So now when the new generation started moving to the other side, guys were just moving with them.
Mhm.
They were just moving with them because they feel that this is the way the industry is going, let's go this way.
Mhm.
And that's why I'm so glad that we have people like Akina Linet who are still there, sticking kabisa kabisa, so that because the industry is unfair to the ladies.
Yeah. Mm. Yeah, very true.
Kabisa, it's unfair to the ladies. Because lady leo dem anaingia leo ako sawa, ako sawa, ako sawa.
Mhm.
Kesho msee amemdanganya, either producer ama nini, amepigwa kitu.
Yeah. Mm.
Ako nje, amesahau focus.
Mm. Mm. Mm.
But those who have managed to stay true na wakakaa nini mpaka saa hii, I feel kuna very good names we can mention wenye wako still in it.
Mhm.
It doesn't mean that msee akifall
Mhm. Mhm.
haezi amka.
Mhm.
But the initial stage when a woman comes into the industry, that lady needs guidance.
Mhm. Wow.
A lot of guidance, because huyu dem mwenyewe akikuwa form 1 aliona kina Willy Paul akikuja shule yao akimpreachia.
Mhm. Mhm.
Akitoka nje anapata DMs.
Mm. Mhm. Yeah.
Unaona, wewe saa hii let's say umekuwa hapa hivi, hata Chris Brown ameku DM, hiyo DM utareply.
Mm. Mhm. Uh-huh.
Utareply.
Mhm.
And because ni star.
Mhm.
And then things happen the way they happen, and then here we are.
Mhm. Wow.
Asante sana, asante sana for the kipindi.
Ah!
Tunashukuru.
I'm taking advice kitu Linet.
Kabisa.
Ambia Linet kitu.
Linet has played a very big part in my life.
Yeah. Mhm.
Tulikutana na Mo kwanza.
Mhm.
And when I met her, I was also in a dark place spiritually.
Mhm. Mhm.
She helped me through it.
Mhm.
She prayed for me.
Mhm.
And later on, when we met with Diana,
Mhm.
they formed a bond of their own. At that time, pia Diana Chacha was not hakuwa poa.
Mm.
She was in a dark place pia, and she helped her recover.
Mm. Mhm. Yeah.
And forever we'll always be thankful, always be grateful to her for being like a mother.
Wow. Wow.
She's like a second mother to Diana in Nairobi, because Diana angepotea.
Mhm.
Yeye mwenyewe hata atawaambia angepotea.
Yaani wewe ungepotea, ni Diana tu naona angepotea kwa hii story.
No, because with her star, Diana is a star.
Oh, okay.
With her star, it is very easy to be taken advantage of.
Yeah. Mhm.
Alafu Diana has a big heart for people.
Yeah. Mm.
We hata sahii mkianza kubonda, atakuwa beshte yako mbaya and she will let you in.
Mm.
And people, this is Nairobi, people take advantage of that.
Yeah, true, true, very true.
And kama hangegaidiwa na somebody who is in the industry who knows that, I don't know where mngekuwa mnasikia story gani sahi.
Mm. Mm. Mm.
But her mentorship Mentorship kwa nani, it was good. It was not, she was not supposed to be ati wewe pia utakuwa pastor. No, it was just a simple motherhood. This is the way. Do not nini, there are many times alikuwa anaonyesha, anatuonyesha DM yake, anaonyesha Linet DM yake, anaambia, "Wewe, hawa watu hawa." There are very funny names unaweza pata kwa hiyo DM. Ambia, "Wachana na hawa. In fact, this one, block, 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 block." That's what Linet used to tell her. Akawa anamwambia, "Block this one, block this, block, block, juu huyu hatachoka kutuma hizi DM, so make sure." Yeah, so she protected her from a lot.
Mi mpaka umefanya nisikie kukuuliza mlipatana wapi na huyu Diana Chacha.
Diana, here's the story. We grew up together. We grew up in Kisumu. Yeah. We used to be in the same dance crew with the sister. Yeah, but of course I was ahead. So when I went to campus, nikachana na stories za Kisumu. I came to campus in Nairobi in 2011. Yeah. So after that tulipoteleana. Mi hata at that time we were not hata noticing each other. Mi tulikuwa tuna bond na sister yake. Then later on in life, we met again and the sparks were there. And so here we are, 3 and some months, years later.
Wow.
Yes.
Saizi amekusaidia kuambia Diana block watu.
Hey, hii industry si rahisi.
Ndio maanake umekuja leo.
Si rahisi.
Ndio maanake umekuja leo.
Yeah, she's been a good mentor to her. Yes, hiyo ni spot on, spot on. Huyo ni kaa firstborn wake sasa. Yeah.
Wow. Thank you so much. Tumeenjoy hii interview, ilikuwa fun fun. I hope kila mtu ameenjoy hapa. Si ndio? Si mmeenjoy?
Kabisa kabisa yani.
Eh?
Yeah.
Mnunulie soda. Ah, atakubuyia soda.
Yes.
Huyu ndio mkubwa, atakubuyia soda tukimalizia hapa.
Huyu tunaenda naye sasa, ama M-Pesa ilie, bro.
M-Pesa.
Yeah. So thank you so much.
Yes.
Ambia wase wa subscribe. Kwa subscribe, subscribe.
Guys, subscribe. Hit the notification button.
Yeah.
Yes, so that anytime there is a new interview like this one, yeah, 75 kgs of awesomeness,
Yeah. Yeah.
Amen.
you are the first to see it.
Wow.
All right.
Okay, thank you so much. Bye.
Bye.